Mheshimiwa Murkomen, tumeweka budget ya 1 billion and it is the initial tranche ya kufungua barabara za security, na hivyo bandits hawatapata mahali ya kujificha, kwa sababu tutafungua mabarabara, operation teams wataweza kufika ndani and we will cover all the hotspots ili bandits wakose mahali ya kujificha, wananchi wakae kwa amani to enjoy their peace and development ambayo inaendelea kwa Kenya mzima. And that is a plan for security roads na hizo barabara zingine kubwa kubwa. Asante sana Bwana County Commissioner pamoja na County Security Team. Mi nataka kuwapongeza kwa sababu munajaribu sana, munang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba usalama inaimarishwa katika Laikipia County. Na hii operation ambayo tunashirikiana na National Police Service, ninajua ya kwamba Mheshimiwa Rais amepeana a very firm instruction ya kwamba in his watch mambo ya banditry na insecurity will be a thing of the past. Na hiyo operesheni ambayo inaendelea, nataka kuhakikishia wananchi hapa wa Laikipia North, ninajua kulikuwa na operation ambayo ilifaulu hapo mbeleni na labda ikaenda chini, lakini we will go back to the drawing board kuhakikisha that we have a foolproof operation activity in every corner of Laikipia County that is affected, ili watu waweze kupata nafasi ya kukaa kwa amani, kufanya biashara yao bila kusumbuliwa, na waungane na Kenya ingine nzima katika maendeleo. Na nawashukuru wakazi wa Laikipia kwa sababu mnashirikiana na security agencies. Naendelea kuwaomba tushirikiane so that we make insecurity, banditry a thing of the past. KDF is ready in support of the National Police Service. We know that the KDF cannot be at the front line of banditry operations. Yetu ni kupatia support ya kutosha NPS katika kila kona through the operation Maliza Uhalifu, ili watu wa Kenya, Northern Kenya waungane na Wakenya wengine katika maendeleo bila mashida ya insecurity.